Ndivyo walivyo, hawategemei, sio mpaka kulaani kwamba nakulaani usifanikiwe, hamna. Ni vile tu anasikia watu, kweli ndio mwanangu huyu kweli, yaani ndio ananifanyia kitu mwanangu, ananiaibisha mbele za maadui. Vile tu ndio unapata laana namna hiyo, anaposikitika tu, hata kwa asili, sio lazima atangaze mbele za watu. Kutangaza mbele za watu wakati mwingine kama ni kualika wachawi ili wakuloge. Yaani hata tu kwa asili, maana moyo wake unasononeka kwa ajili yako katika haki, lakini sio kwa kuonea, katika haki, basi unapata laana. Sasa baraka za Mungu zina utofauti wake. Baraka za Mungu, Mungu anapokubariki ni kwa ajili ya makusudi yake ya umilele duniani, ambalo hilo kusudi linapitia kwako. Kwa hiyo anapokubariki hana nia ya kukunufaisha kwamba ufurahi, japo kweli utafurahi na utamwabudu Mungu, na anapeleka kufurahi na ile furaha yako ikufanye kumwabudu yeye na umwamini yeye zaidi, lakini sio shabaha ya kufurahisha wewe. Huwa mkubwa ndio anafurahishwa, mdogo hafurahishwi. Bwana asifiwe. Huwa mdogo hafurahishwi, ila mkubwa anafurahishwa. Mkubwa anafurahisha. Sasa ukifurahisha, ndipo anakuachia mema sasa ya ukubwa wake, ndipo anakuachia mazuri ya ukubwa wake, anakuachilia katika mazuri ili na wewe ufurahi, maana umefurahisha. Basi anakufanyia fadhila ili na wewe ufurahi. Ndio kawaida. Sasa Mungu hafanyi ili kutufurahisha, hata kama tukafurahi, lakini nia yake sio kutufurahisha. Bwana asifiwe. Nia yake ni kutimiza makusudi yake ya milele aliyo nayo katika dunia. Hayo makusudi yake yanatakiwa yapite kwako wewe, watu au dunia imjue Mungu kupitia wewe. Sasa makusudi anayo milele awazi saizi. Tofauti na mzazi, unamwazia mtoto mazuri baada ya kuzaa, kumuona huyu ni mtoto wa kiume au wa kike. Mchungaji, unaweza ukaanza kumwazia mshirika mambo mazuri baada ya kumuona ameokoka huyo mshirika, lakini Mungu alikujua kabla hujatokea duniani na alikuwa na